Power. Haya, mimi sitaki kuongelelea siasa zingine ndogo ndogo za kumi bila break. Kumi bila break inafanya hata trailer zinaingia ndani ya mto. So hizo kumi bila break ni bure. Sababu gani? Tunaambiwa kumi bila break na wafanyikazi wa serikali hao ndio wanalia, wanakatwa pesa. Almost 3 million people hawapati pesa yao mzuri. Alafu naniambia the same same people bado watapigia kumi bila break. Eh? Haya, hawa vijana wote hawana kazi, pesa hakuna, watu wachache wanasquander pesa hapa hapa hapa, bado mnatuambia ati kumi bila break ya kwenda wapi? Kwa mto. So hakuna kitu kama kumi bila break. Ruto anaenda nyumbani, apende asipende. Hiyo lazima tunaambia Ruto. Na mzee Ruto, jua hivi, jueni baba yangu, we ni mzee, we ni baba yangu, tunakuishia bye bye mapema. Sababu gani? This time round tunataka mtu ambaye hajawahi fanya corruption yoyote kwa hii nchi, mtu ambaye amesimama na haki ya binadamu kwa hii nchi. Na huyo mtu tu ni mtu mmoja, ni Maraga. Maraga amefanya kazi yake mzuri kwa hii nchi. Tutaacha ukabila wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Luhya, wa Kamba, tupigie mtu mmoja ambaye anaitwa nani? Maraga. Huyo ndiye president. Huyo ndio mtu ambaye akiingia kwa hii uongozi ya hii nchi, Kenya itanyoroka. Hii maneno ya uwizi ndogo ndogo ati pesa badala iende consolidated fund inaenda kwa mtu binafsi kwa bank, ati ndio inafanya kazi, hizo zote zitazibwa. So tunahitaji mtu ambaye akisema tufuate katiba, ni hiyo ndio inafuatwa, si maneno ati tutafuata katiba alafu hapa chini ya maji mnafanya vitu zingine. Hiyo hatutaki. Kenya tunataka kubadilisha vile Senegal imebadilika, vile nini Burkina Faso imebadilika, na hii kitu inawezekana. Si ati lazima tukue hivi ati tunabembeleza au wezi ambayo wametuiba kila wakati. Hii kitu inawezekana. So ni sisi wenyewe kama wananchi tusimame na haki zetu na tupigie mtu ambaye tunajua akisimama pale atafanya kitu ambaye inatakikana. Wakati Kibaki alikuwa anaingia, wananchi waliamua kumsupport, na vile aliingia alianza kufanyia watu kazi. Hakuangalia mabwenyenye, alianza kufanyia watu kazi, na hiyo ndio kitu tunahitaji. Ruto, hiyo kumi bila break yako unaenda nayo kwa mto. Niliona mtu mwingine aliweka kumi bila break trailer, trailer ika lose control, inaenda kumi bila break kwa mto na ikaenda hadi kwa mto ndani. So hiyo kumi yako bila break ni huko ndani. Hizi miaka 5 tumekuachia umalize. Sababu gani? Tunajua katiba, hakuna mtu ambaye anaweza kukutoa hapo saa hii, sababu umenunua bunge wote. Na this time round, wananchi tuangalie hata hao wajumbe waache kutukula, sababu hao ndio wanaleta sheria mbaya mbaya kwa hii nchi. Nikimaliza hiyo, nataka kumaliza bwana chairman nikisema hivi, interim speaker, nikitaka kumalizia maneno ya hii sijui bread base, sijui bread festival, sijui bread what, hiyo bread festive ambayo ililetwa, hiyo Broadway ilikuja na ajenda 10. Kwa saa hii tunaona Ruto anatembea akisema sasa Kenya iko mzuri. Kenya iko mzuri my friend. I think wanasiasa ndio wako vizuri. Sababu gani? Mumejiunga ili mtukule. Tunataka hizo 10 point agenda zianze kuimplementiwa, na sisi kama wabunge kwa bunge la mwananchi tumeshatengeneza kitu ambaye tunaanza kuwafuata nayo, ili Hizo 10 point agenda zenyu ambaye mliweka, moja ndio tunachukua kwanza na tunataka iimplementiwe. Isipoimplementiwa, sisi kama wananchi, mayouth wa hii nchi, vile tuliondoka tarehe 25, hivyo ndivyo tutaondoka tena, na this time round haitakuwa venye mnafikiria. Hata kama mumeungana itakuwa mbaya. Kwa saa hii sitaki kuitoboa yote, lakini hivi karibuni wakati tunailaunch tutaitoa na tuilete yote hapa.
Natisha watu.
Asanteni.